Yesu asifiwe. Mimi naitwa Hans Rafael. Nikiwauliza swali moja hapa, ni yapi mahitaji muhimu ya binadamu? Labda dada unaweza ukaniambia.
Maji, shelter, malazi.
Maji, Okay, na chakula. Binafsi nadhani SuperSport ni hitaji muhimu kwa binadamu yoyote. Mtazamaji anatakiwa kuwa na SuperSport ndani kwa sababu ni kitu muhimu. Yaani leo napata picha naenda kumwona Victor Gyökeres akiwa na uzi wa Arsenal for the first time. Milos Kerkez akiwa na Liverpool. Matheus Cunha na Man United. Tumesikia Yanga wamemsajili Mohamed Doumbia eti anapiga Minscope, Sombrero Freaks. Hizo zote unaziona wapi? Ndani ya SuperSport. Sasa kwa nini leo ukatae kwamba SuperSport ni hitaji muhimu la binadamu? So guys, niwapongeze sana wote ambao umefika hapa. Niwaambie kwamba msimu ujao tuko full nondo, tumekamilika. Matangazo yote utayapata kwa lugha adhimu ya Kiswahili na kila kitu kitakuwa on point. Asanteni sana.
Jina naitwa Edgar Kibwana. Wenzangu wamezungumza vingi sana kuhusiana na EPL. Mimi singependa sana kurudia ambayo wamezungumzwa na wenzangu zaidi. Warm up tumekwisha fanya ya klabu bingwa wa dunia, tuko tayari na huwa siku zote wanasema hii ni Galacticos ambayo huwezi kuipata sehemu yoyote ile. Watangazaji nguli, wachambuzi nguli ambao wamesheheni sio tu kwa vyombo ambavyo wanavitangaza locally, lakini ni watangazaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuchambua na kuleta maudhui ambayo mengi tunapata kupitia DStv. Kwa mtazamaji ni nafasi ya kulipia kifurushi, shughuli ndio inaanza na nizungumzie Serie A kidogo. Tumemchukua Kevin De Bruyne kutoka EPL. Kwa mashabiki wa Man City, poleni sana, huduma zinabakia kwa Napoli kwa msimu ujao, lakini nzuri zaidi ni kwamba Inter Milan zile goli 5 zile, uchawi upo. Kama PSG alifungwa goli 3 finali, uchawi upo. Karibuni sana, Serie A ipo pia katika DStv na tutakuwa pamoja na wenzangu kuhakikisha kwamba tunawafanya watazamaji wa enjoy kile ambacho kipo katika msimu mpya ambao tunasema it's on. Asanteni sana.
Mambo vipi jamani? Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Mimi siku zote ninapokuwa kwenye platform yoyote ile ambayo inahusu SuperSport au DStv, kwangu huwa napata feeling ya kipekee sana kwa sababu nimekuwa DStv ama SuperSport imekuwa sehemu ya historia yangu binafsi kutoka zama ambazo tulikuwa tunaangalia mpira mpaka leo hii na mimi na serve huku. Na huwa kwenye kazi zetu hizi huwa tukiwasema kwa mfano wachezaji wetu wa ndani kwa nini aende kucheza soka la kulipwa, huwa mashabiki wanaturudishia yale maneno kwamba bwana na nyinyi mbona hamwendi nje? Na mimi huwa nawakumbusha kwamba jamani, mimi ni mtangazaji wa SuperSport. Kufanya kazi SuperSport ni sawa na kucheza soka la kulipwa. Kwa hiyo punguzeni kidogo maneno. Of course kama alivyosema Hans kwamba SuperSport ni hitaji muhimu sana. Ukipita mtaani kwa mfano vibanda umiza, pubs na maisha ya watu binafsi, kote utakuta kwamba SuperSport imegrace uwepo wao kwenye sebule za watu na maeneo mengine, na yote ni kwa sababu ya kufuatilia mchezo pendwa ambao ni football. Even though hata kwa wale ambao wanapenda mchezo wa mpira wa kikapu, ESPN pia inapatikana hapo hapo kwenye SuperSport, japo sio kilichotuleta hapa. Kwa hiyo ambacho tunapenda kuahidi ni kwamba kila wakati ambapo mpira unachezwa kwenye DStv ni nafasi ya historia mpya kuandikwa. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa nyuma ya mic, lengo letu ni kufanya vile vile kama ambavyo unaona wachezaji wakiwa uwanjani, na sisi kazi yetu ni kuperform kwenye mic, kuandika historia ile ile. Kwa hiyo ahadi yetu ni kwamba SuperSport wataendelea kuandika historia hii na sauti hizi zitaendelea kusikika kwa ubora, lakini kwa ubora zaidi, sio ubora ule ule ambao umekuwa siku zote, kwa sababu Siri kubwa ya kampuni kama SuperSport ama DStv kudumu kwa muda huu ambao wamedumu ni kujireinvent, sio kubaki vile vile kila siku. Kwa hiyo na sisi tutaendeleza hiyo spirit na kuendeleza yale yote bora ambayo yanafanywa na SuperSport kwenye hiki ambacho tunakifanya, ambacho ni kuhakikisha kwamba mnapata burudani bora ya mchezo ambao unapendwa duniani kote. Asanteni sana.